Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakupenda ndugu yangu. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Lawi Valentino Mgaya, nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Lakini pia unayefuatilia channel hii usisahau kusubscribe. Unaposubscribe maana yake ni mchango wako tosha kabisa. Amina. Unakuwa una support kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Amina. Muda huu naenda kufundisha somo linaitwa nadhiri. Nadhiri mbele za Bwana. Amina. Lakini pia nadhiri huwa inaendana sawasawa na namna gani ambavyo wewe unakiri. Kukiri kuna unapokiri mbele za Bwana na pia unapokea sawasawa na namna ambavyo wewe unakiri. Ukikiri kwamba mimi nataka niwe maskini, lakini pia utakuwa ni maskini. Ukikiri kwamba mimi nataka kufanikiwa, niwe tajiri, ule ukiri wako unapelekea wewe uweze kuwa tajiri. Amina. Nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza na kuendelea. Samueli wa kwanza 1:9 nasema hivi kwamba hivi: ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri. Akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, usinisahau mimi mjakazi wako na kunipa mtoto mume, ndipo mimi huyo mtoto nitakayempata nitampa Bwana siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, naye Eli akamwambia akamwambia, nawe waonekana kama umelewa. Je, umekunywa mlevo wa aina gani? Kileo cha aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Lakini pia huyu mwanamke aliolewa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Elikana. Elikana alikuwa na wanawake wawili. Mmoja aliitwa Penina, mwingine akaitwa Hana. Sasa Penina alibahatika kuwa na watoto, Hana hakubahatika kuwa na watoto. Hana yale maneno yalimchosha, ikabidi aende mbele za Mungu akaweka nadhiri. Kumbe nadhiri kazi yake ni kuzungumza. Lakini pia unapoweka nadhiri mbele za Mungu, maana yake kwa kile kitu unachokihitaji kwenye maisha yako, unasema kwamba hivi, Mungu ukinitendea hiki na hiki, nitakupa Bwana sehemu ya kwanza. Lakini pia katika hili na hili, ninaahidi ya kwamba nitakutolea wewe Mungu dhabihu iliyo safi. Amina. Maana dhabihu huwa inaambatanisha na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, ndugu yangu mpendwa, nadhiri yako mbele za Bwana inazungumza, inategemeana na kiwango ambacho wewe unaenda mbele za Bwana. Hana anaumimina moyo wake mbele za Bwana. Amina. Anasema, e Bwana, ikiwa utalikumbuka teso la mjakazi wako na kunikumbuka. Amina. Kumbe huyu mwanamke anapitia changamoto nyingi. Yawezekana hata wewe mwenyewe kwenye maisha yako unapitia changamoto nyingi sana. Wakati mwingine unatamani kufa kuliko kuendelea kuishi. Unasema kwamba ni bora nife kuliko kuendelea kuishi kwenye hii dunia, sijapata kuona. Lakini Mungu yupo anayeona sirini. Unapomimina moyo wako mbele za Bwana, maana yake unamruhusu Bwana kwenye maisha yako aweze kufanya jambo. Hana anaenda mbele za Mungu. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa kwanza pia 2 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea au 6. Anasema hivi, wewe Bwana huwa unaua, pia wewe Bwana huwa unafanya kuwa hai. Wewe Bwana huwa unafukalisha, wewe Bwana huwa unatajirisha. Amina. Wewe Bwana huwa unashusha chini, pia huwa unapandisha juu. Kwa nini anasema haya? Haikuwa rahisi kwa Hana kupata mtoto. Hana anampata Samueli, lakini anaenda mbele za Mungu, anaachilia moyo wake mbele za Bwana kwamba hatima ya maisha yetu sisi ipo mikononi mwa Mungu. Amina. Kwa maana hiyo, weka nadhiri mbele za Bwana. Mwambie Bwana, katika hili na hili nataka Bwana unitendee, nataka Bwana unipiganie, nataka nikuone wewe Bwana. Kile kiwango cha kuumimina moyo wako mbele za Bwana, maana yake unamruhusu Bwana aweze kufanya jambo kwenye maisha yako. Lakini pia utamuona Bwana akitenda kwa sababu umeweka imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida inayokuja kutokea katika dunia ya sasa hivi, sisi wanadamu tumewageuza wanadamu wenzetu kuwa kama miungu fulani. Wao tumewageuza kuwa ni tegemezi kwenye maisha, kana kwamba hivi Mungu wa mbinguni tumemuweka kama ziada. Amina. Lakini kwa nini umpe uweke Mungu wa mbinguni wewe useme kwamba hivi huyu ni ziada? Mungu sio ziada kwenye maisha yako. Yeye ni Baba.
Anajua teso unalolipitia kwenye maisha yako. Anajua changamoto unayopitia kwenye maisha yako. Wenzio huwa wanaweka nadhiri kwenye miungu yao, huku wakiamini kwamba ile miungu yao inaweza kuwaponya, ile miungu yao inaweza kuwasaidia, ile miungu yao inaweza kutoa majibu. Amina. Kwa maana hiyo ile miungu huwa inanena. Amina. Lakini pia wewe weka imani kwa Mungu. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Weka moyo wako, weka wakfu mbele za Bwana. Mwambie Mungu juu ya shida yako na kila kitu kitakuwa kinakaa sawa mbele za Mungu. Lakini pia utamwona Mungu kwenye maisha yako kwa sababu umempa Mungu nafasi ya kwanza.
Kutoka jana sijui.
Amina. Ndugu yangu mpendwa, Yesu anakupenda sana. Yesu ana mpango na wewe. Siku moja nilikuwa ninahubiri sehemu moja. Baada ya kuhubiri nikagawa namba zangu za simu. Baada ya kugawa zile namba za simu, walichukua watu wengi namba zangu za simu. Baadaye akaja binti mmoja, Amina, akasema hivi, napitia changamoto kubwa kwenye maisha yangu sijapata kuona. Yule binti ana mtoto mmoja wa kike. Amina. Akasema wakati mwingine natamani kufa kuliko kuendelea kuishi. Amina. Sasa nikamwambia hivi, nikamfundisha juu ya imani. Pia nikamweleza juu ya nadhiri, namna gani ambavyo nadhiri huwa inazungumza, nadhiri ambavyo huwa inatoa majibu. Amina. Nikamwambia elekeza imani yako kwa Bwana. Weka moyo wako kuwa wakfu mbele za Bwana. Sasa kile kiwango cha kwenda mbele za Bwana kinakupa kupokea sawasawa na vile ambavyo wewe unakiri. Amina. Maana kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa mtu hukiri hata kutajirika. Kwa kinywa mtu hukiri hata kutendewa. Kwa maana hiyo unapokiri mbele za Bwana, Mungu huwa anaangalia moyo wako. Anaangalia ni namna gani ambavyo wewe unahitaji kwenye maisha yako. Amina. Baadhi ya watu tulio wengi kwenye maisha yetu tumepitia familia, tumetokea familia ya kimaskini sana. Amina. Amina. Kwa maana hiyo umetokea kwenye familia ya kimaskini, lakini unatamani siku moja wewe uwe ni mfano kwa watu wengine, kana kwamba unahitaji Mungu akutajirishe. Amina. Kwa maana hiyo kama unahitaji kuwa tajiri, lakini pia kiwango cha wewe kwenda mbele za Mungu lazima kibadilike, kiwe cha tofauti. Umwambie Bwana kwamba Bwana, mimi nataka unifanyie hili na hili. Bwana, mimi nataka nikuone kwenye maisha yangu. Bwana, nataka unipiganie. Bwana, nataka nikuone katika na hili na hili, nataka Bwana unitendee. Utamuona Bwana akikupigania, utamuona Bwana akikuinua, utamuona Bwana akikuweka viwango vya juu zaidi, lakini pia akikuvusha, utakuwa mtu wa level nyingine kabisa kwenye maisha yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wengi waliweka nadhiri mbele za Bwana wakitaka Bwana watendee, lakini baada ya kufanikiwa wakamwacha Mungu, lakini pia hawakuweza kutoa shukrani kwa Mungu. Amina. Wale ambao wana miungu yao huwa wanaenda kutoa shukrani, kana kwamba baada ya kutendewa katika lile jambo ambalo alikuwa analihitaji, anaenda kutoa shukrani kwamba niliweka nadhiri kwamba ukinitendea hili na hili, Mungu nitakupa sehemu ya kwanza. Tunamuona Hana. Hana baada ya kumpata Samueli alimwahidi Bwana kwamba mtoto nitakayempata nitaenda kumpa Bwana, atamtumikia Bwana siku zote za maisha yake. Akamnyonyesha mpaka mtoto alipokuwa akawa mtu mzima, baadaye akaenda akatimiza sawasawa na vile ambavyo aliweka nadhiri mbele za Bwana. Amina. Kwa maana hiyo unamhitaji Bwana kwenye maisha yako. Unamhitaji Bwana kutendee. Unamhitaji Bwana akuvushe. Changamka kijana, changamka mama, changamka baba, changamka binti, changamka pia ndugu yangu mpendwa. Acha kuzubaazubaa. Ukizubaazubaa ni rahisi shetani kuiba kile kilichopo ndani yako. Shetani ni rahisi kunyang'anya kile kilichopo ndani yako. Usidhanie ya kwamba hivyo ulivyo ni kwa ajili ya akili zako wewe mwenyewe. Mungu ana kusudi na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Ili mpango wa Mungu utimie kwenye maisha yako, lazima uweke nadhiri mbele za Bwana. Hata mimi mwenyewe niliweka nadhiri kwamba Bwana, ukinitendea hili na hili, ninaahidi ya kwamba Bwana nitakufanyia 1 2 3. Amina. Na baada ya kufanyiwa nikafanya sawasawa na vile ambavyo Mungu alitaka mimi nifanye. Amina. Kwa sababu hatima ya maisha yetu sisi ipo mikononi mwa Mungu. Sisi tunaongozwa na Mungu mwenyewe. Amina. Lakini pia unakuja kuangalia mwanamke alitokwa na damu muda wa miaka 12. Kasome kitabu cha Marko 5 mstari wa 25. Anasema ya kwamba hivi, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 aligharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfai hata kidogo, Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu akasema, nitapita kwenye kutano kwa nyuma ili mradi niguse vazi la Yesu, nami ninaamini ya kwamba nitapona. Kwa maana huyu mwanamke aliweka nadhiri akasema ya kwamba hivi, wanadamu si kitu, wanadamu hawawezi kunipa uponyaji wa kweli, bali Mungu anayeona sirini anaweza kaona shida yangu niliyokuwa nayo. Pale pale mwanamke akapona na chemichemi ya damu yake ilikauka. Kwa maana hiyo, ndugu yangu mpendwa, Yesu anakupenda sana. Yesu ana mpango na wewe. Tamani kuweka nadhiri mbele za Bwana. Sema, pamoja na hali niliyokuwa nayo, lakini ninaweka nadhiri mbele za Bwana kwamba Mungu ukinifanyia hivi na hivi, nitakuona wewe Bwana. Lakini pia kiwango chako cha kwenda mbele za Bwana lazima kiwe cha tofauti. Amina. Unapoweka nadhiri lazima uwe na kiwango cha tofauti. Ujisacrifice kwa ajili ya Bwana, ujisogeze karibu na uso wa Bwana. Utamuona Bwana kwenye maisha yako, utamuona Bwana akitenda, utamuona Bwana akikupigania, lakini pia utamuona Bwana akikuvusha. Amina. Mbarikiwe sana na Mungu, lakini pia Yesu anakupenda zaidi.